Mambo mazuri.
Mambo mazuri eh?
Namshukuru Mungu.
Umetoka maji kwa faida.
Tumekuja. Tunashukuru Azam kutuleta Zanzibar. Walikuwa wafahamu kama sisi Zanzibar nyumbani. Na ili kuonyesha nyumbani Zanzibar, katika timu nyingi zilizokuja kwenye ardhi ya Zanzibar, sisi ndio pekee tumeitwa Ikulu kwa Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi, na akatuuliza mnataka nini, tukadai kiwanja, akasema nitakupeni kiwanja, nitajenga kituo, lakini wenzetu waliomba ng'ombe, wakapewa ng'ombe, wakaenda kula supu.
Mama Kizimkazi. Simba.
Alhamdulillah, ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo sisi Zanzibar nyumbani.
Ndio.
Asili ya Zanzibar imetoka hapa. Wao Azam walipoamua kuchagua uwanja wa New Amani, walijua labda wanatupeleka sisi tofauti, kumbe walikuwa wanatuletea nyumbani. Tunashukuru Wazanzibari, tunashukuru wana Simba, wametuunga mkono, tumepata point 3 dhidi ya timu ngumu Azam. Waswahili wanasema mwisho safari moja ndio mwanzo safari.
Bwana, Azam ni kama analalamika na refa, analia na refa Kisugu. Imekuwaje tena?
Taratibu za sheria zipo wakati rufaa.
Imekuwaje tena?
Taratibu za sheria zipo. Kama ukionewa kuna taratibu za kufanyaje, za kuchukua.
Kwamba ushindi huo mkustahili.
Mpira unaendeshwa kwa mujibu wa kanuni. Wakiona kwamba kuna kanuni mwamuzi akwenda kuzifuata, basi kamati zipo na sehemu zipo, wapeleke malalamiko.
Kwamba ushindi huo mkustahili. Mpaka mlalamikie refa.
Akusari refa kasema kati wao mitazamo yao. Na ndio maana nikasema mpira unaendeshwa kwa mujibu wa nini? Wa kanuni.
Kanuni ndio.
Wakiona kwamba taratibu na kanuni hazikufuatwa, wana mamlaka kutafuta nini, kukata nini? Rufaa. Simba Sports mechi 3, pointi 9, goli 9, clean sheet.
Goli clean sheet, mmeichafua clean sheet ya Azam mjue.
Watajua wenyewe.
Eh? Ni raha kiasi gani kumfunga Azam Kisugu?
Ni jambo la kufurahisha na ni jambo la kufurahi. Unaona wana Simba wote tuna enjoy. Kuona namna sisi ambao tunatoka Dar es Salaam kuja Zanzibar tumefurahi kuona timu yetu inachukua point 3 dhidi ya Azam Football Club. Na mimi nawaambia kwa staili ya Azam sitaendelea kuchukua point 3.
Subiri Kisugu. Kwa staili ya Azam kwa maana ya uchezaji wanaocheza.
Kwa sababu kama mtu una uwanja wako unakimbia kwako uamini unaweza kuchukua point wapi?
Kwani huko pia si kwao?
Huko eh?
Eh.
Azam amezaliwa mwaka gani?
Kocha basi.
2000 na ngapi?
Nani?
Azam.
Azam hapana sifahamu.
2008. Simba Sports imezaliwa mwaka gani? Azam anakuaje kwao? Azam sio kwao. Kwa hiyo kikubwa sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point 3. Inshallah tunaelekea Dodoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia tutakwenda kuchukua point 3.
Bwana Kisugu, semaje?